Mengine katika madhahir ama sample za dhulma zinazofanyika, mtu babake amemwandikia nyumba kwa jina lake ama property yoyote, sio kwa kuwa amempa yeye ili kukimbia pengine taksi fulani ama kadha, ama alikuwa yuko mbali, ama alikuwa na hali fulani, ama alikuwa hana documents tayari, akaandikwa jina lake. Baba alipokufa ambiwa hii nyumba ilikuwa ni ya baba, ushahidi huu hapa. Atumia ushahidi wa karatasi, ni kweli, lakini ajua hakika nyumba si yake, lakini akienda kotini, kwa hivyo yeye aona ameshinda. Na Mtume sallam asema man iqtata'a haqqan limuslimin, mtu atakayechukua haki ya muislamu mwenzake, faqad dakhala an-nara, fala yadkhulu jannata waqad awjaba Allahu alayhi an-nar. Ukichukua haki ya ndugu yako, hata kama Mtume akauliza na sahaba, hata kama ni kidogo, asema hata kama ni kijiswaki, kipande cha mswaki, ukatukua pasina haki, asema la yadkhulu jannata wa awjaba Allahu alayhi an-nar. Na katika riwaya tawaqahu Allahu min sab'i aradina, atazungushwa kamba kutoka ardhi chini saba.